Mtazamaji, baada ya taarifa ya spoti, tuangazie taarifa hii ambapo Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imeonekana kuanza safari ya kumteua mwenyekiti mpya wa tume hiyo atakayemrithi Wafula Chebukati ambaye muhula wake ofisini umefikia kikomo. Na katika taarifa kwa vyombo vya habari, jopo la kuteua makamishna wa tume ya IEBC Wakenya 25 wametuma maombi ya nafasi ya mwenyekiti wa tume hiyo, huku mamia wengine wakiomba ajira kama makamishna wa tume hiyo. Mwanahabari wetu Lois Wangoi ana maelezo kamili.
Safari ya kumsaka mwenyekiti wa tume ya IEBC imeanza rasmi na sasa Wakenya 25 tayari wametuma maombi rasmi kwa jopo la kuteua makamishna wa tume ya IEBC, lakini orodha yao bado haijawekwa wazi na jopo hilo. Mwenyekiti wa IEBC anayeondoka Wafula Chebukati alishikilia wadhifa huo kwa kipindi cha miaka 6 ambapo aliongoza taifa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 na uchaguzi wa mwaka jana, na sasa muhula wake umetamatika. Jopo la kuteua makamishna wa tume ya IEBC vile vile limepokea maombi 895 ya Wakenya walio na hamu ya kuwarithi makamishna 6 wa IEBC. Makamishna waliohudumu katika tume ya IEBC mwaka 2017 hadi mwaka 2022 walijipata katika njia panda katika uchaguzi uliopita pale wanne wao walipojitenga na tangazo la mshindi wa uchaguzi wa mwaka jana lililotolewa na mwenyekiti Wafula Chebukati. Sasa jopo la kuteua tume ya IEBC inaelekea mkondo wa kupiga msasa 25 walioomba wadhifa wa mwenyekiti wa IEBC pamoja na wengine 895 wanaomezea mate nyadhifa 6 za makamishna wa IEBC. Watakaofaulu mchujo huo baadaye watakaguliwa na bunge na mwishowe rais atahitajika vile vile kutia sahihi kuteuliwa kwao katika tume ya mipaka na uchaguzi nchini IEBC. Lois Wangoi, NTV, katika kaunti ya Uasin Gishu.